Naam, katika zile pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji, katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nianzie eneo la kule Keroka, kule Nyamira, kule wakina Mariba, kule Keroka, ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja mkazi wa eneo hili aliwashangaza wengi alipoapa kuwa hatalipa mahari hadi mama mkwe atakapomwomba msamaha. Huyu jamaa anasema kwamba mama mkwe alimkosea. Anadai kwamba mama mkwe alikuwa amemkosea sana alipofika nyumbani kwake asubuhi na mapema na kuanza kumfokea. Alikuwa anamfokea kwa nini? Jamaa, lipa mahari. Oh, baba. Okay. Kwa hivyo baada ya kumfokea jamaa akasema, huyu mama mkwe asiponiomba msamaha, silipi mahari. Hey. Was it okay? Is he in order? Anafanyika tu kule Nyamira kwa kina Mariba kule. Sasa sijui kama Mariba anaweza fanya hivyo. Anyway, nikatoka kule nikaenda mpaka kule Isinya Kajiado, ambapo basi yasemekana kwa jamaa mmoja hapa kutoka sehemu hii alijipata kona mbaya alipoadhibiwa na wanakijiji waliojawa na ghadhabu kwa kumbishia mwanadada usiku wa manane. Yaani huyu mwanaume mzima tu ana akili zake, anaenda kwa msichana fulani, kwa mwanadada fulani kwa nyumba yake, anambishia usiku wa manane. Alijua ajui, alipewa kichapo na iwe funzo kwake. Weka kwako. Kama unataka kuoa oa, wacha kumbishia dada usiku wa manane. Nishindwe mfululizo. Naam, nikitoka kule basi nikavuka milima na mabonde, ambapo basi nikaenda kule eneo la Utangwa kule Mbooni, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alishangaza majirani wake alipohama kijiji kwa kukataliwa na msichana fulani. Alikuwa anarushia dada fulani mistari anataka kumuoa, lakini dada akamwambia, mimi hapana, hatuwezi kaa pamoja, sikupendi. Kama hakupendi hakupendi. Kwa hivyo jamaa alipoona hivyo akasema aibu, mwanaume ile ego, akasema ai, ni heri nihame niende kijiji kingine. Akahama. Hai. Okay. Wachia hapo. Si hayo tu kufanyika kule Mbooni, nikaenda mpaka Giaki kule Meru. Wacha nimalizia kule Meru Gaki. Ni Giaki ama ni Gaki? Kule Meru, ambapo jamaa mmoja kutoka hapa alishangaza wakazi alipopiga magoti karibu na boma la pasta na kumwombea baada ya pasta huyo kuanza kumsimanga alipogura kanisa lake. Yaani unajua si jambo la kawaida lilifanyika eneo la kule Meru. Mara nyingi unapata kwamba watu pasta ndiye anaombea washirika, lakini huyu ni mshirika ambaye aliamua kwenda kupiga magoti karibu na kwa pasta, akaombea pasta. Kisa na maana, pasta alifanya nini? Pasta alikuwa amemkasirikia juu jamaa alikuwa amehama kanisa. Kwa hivyo jamaa akaona si vizuri pasta kukasirikia hivyo. Kwa hivyo akaenda akamwombea pasta, naomba Mungu kabisa, Mungu namwombea pasta, umpe roho safi, aweze tu kuniachilia kiroho safi na asinikasirikie. Kwa hivyo namwombea pasta atulie. Huyu jamaa ama ndiye alikuwa anatoa tithe kubwa sana kanisani na akahama pasta akabaki. Sijui, ni mawazo yangu hayo, sijui mbona pasta akasirike hivyo. Anyway, yanaweza fanyika wapi? Kule Meru. Andoa Meru. Ai, semi kitu. Ni katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. We, yani pasta anakasirika mpaka anaombewa na mshirika. Sio mshirika basi, badala ya kumwombea angerudi tu church. Ama sijui maoni yako yepi pale kwenye YouTube. Make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala kwenye YouTube channel ya kwangu pale, utapata mengi zaidi. Make sure umesubscribe pale, tuzidi kusemezana zaidi. Hapa ni chini tu ya video hii utapata neno subscribe chini ya video. Ukitafuta Victor Mandala pita pita za kwangu, chini ya video kuna neno subscribe, click subscribe, then kando yake kuna notification bell, click. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako for more, ndio usiachwe nyuma kwa lolote lile. Make sure umesubscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click pale, tuendelee kwa pamoja. Shalom.